When he shouted hallelujah,
Alipopiga kelele haleluya kubwa,
all the four witches were arrested at once.
yaani wale wachawi wote walikamatwa kwa mara moja,
They started manifesting.
walianza kujidhihirisha.
Hallelujah! There is power of God in the word hallelujah.
Kuna nguvu katika neno haleluya.
There is something hidden in hallelujah.
Kuna kitu kimejificha ndani ya haleluya.
Once again, hallelujah!
Mara nyingine tena haleluya.
Basi bila kupoteza muda, huu ni muda ambao tunakwenda kusikia risala yetu,
Without wasting much time, this is our time when we're going to hear our speech.
historia fupi ya chuo cha Foundations Bible Training Center kwa Tanzania, of course na kwa ulimwengu pia. Tarehe 31 Machi 2023. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saad Mtambule, mgeni wetu maalum, mkuu wa huduma ya Foundations International Ministries IFM na Foundations Bible Training Center FBTC Dr. Melinda Blondel, na wajumbe wa bodi ya chuo Reverend Roberts na Jennifer Jackson, wote kutoka McDonald, Atlanta, Georgia, USA. Wageni wote waalikwa, walimu wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu wote kwa jina kuu la Yesu Kristo, kwa heshima na taadhima na kwa moyo mkunjufu, naomba kutumia fursa hii kuwakaribisha tena kwenye mahafali haya ya chuo chetu cha Foundations Bible Training Center, kwa kifupi FBTC Tanzania. Mahafali FBTC Tanzania. Mahafali haya ni ya pili kufanyika hapa nchini baada ya mahafali ya kwanza yaliyofanyika tarehe 3 Julai 2021 katika eneo la Sinza hapa Dar es Salaam. Linda na Robert Blondel ambao pia ni viongozi wa huduma ya Foundations International Ministry FIM. Ni furaha kubwa kwetu kwa leo hii viongozi hawa na waasisi wa chuo chetu wapo hapa mbele yenu na wapo tayari kuwatunuku vyeti wahitimu wetu wote. Tumpe Bwana makofi ya shangwe kwa ajili ya hilo. Chuo hiki kimesajiliwa rasmi huko Marekani mnamo mwaka 1996 na kinalenga kutoa mafunzo ya kuimarisha viongozi wa kiroho katika nchi mbalimbali duniani katika mlengo wa kitume. Mkazo na msisitizo wake ukiwa ni kuandaa watumishi katika viwango vya shauku ya moyo wa Mungu kwa kuzingatia misingi ya Biblia Takatifu, yani Biblical Foundations, na maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Chuo hiki kinaamini kuwa viongozi wa kiroho wanapoandaliwa kwa kupewa mafunzo stahiki, jamii inajengeka na kuimarika. Kwa zaidi ya miaka 25 sasa, huduma ya Foundations International Ministries na Foundations Bible Training Center imekuwa ikituma timu za kihuduma na kutoa mafunzo kwa viongozi wa kiroho katika nchi za Australia, Canada, New Zealand, Cuba, India, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kusini, Nigeria, Kenya, Swaziland, Uganda na Zambia kwa Tanzania. Katika Tanzania tumeanza chuo hiki mwaka 2019 tukiwa na wanafunzi 6 tu, na baada ya siku kadhaa wanafunzi waliongezeka na vituo vya shule navyo vikaongezeka. Namo Julai 3, 2021, kwa neema ya Mungu tuliweza kufanya mahafali ya kwanza tukiwa na wanafunzi 111. Programu yetu ya masomo na idadi ya wahitimu 91. Leo wapo hapa kuhitimisha shughuli hii adhimu. Ndugu mgeni rasmi, Tunatoa shukrani za kipekee kwako kwa kukubali mwaliko huu. Mungu akubariki sana. Pia shukrani za kipekee ziwaendee walimu wetu wapendwa waliofundisha madarasa yetu kwa moyo wa kujitoa na kujituma bila kujali maslahi ya kifedha, kwani chuo hiki hakifanyi biashara bali hutoa huduma ili mwili wa Kristo ujengwe na ufalme wa Mungu uzidi kustawi na jamii izidi kuelimika. Pia shukrani za kipekee ziwaendee wahitimu kwa kuitikia mwito wa elimu na kusoma kwa bidii. Hata leo tumekusanyika kumshukuru Mungu na kusherehekea mahafali haya kwa pamoja, bila kusahau kuwa na chanzo kikuu cha maarifa ambayo ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa, lakini huko nako tunatakiwa kwamba tujue kwamba kuna vyanzo mbalimbali pia vya maarifa, ikiwa ni kusoma vitabu. Na Mungu awabariki kwa sababu hilo ni jambo la muhimu sana, na naamini kwamba mmelijua vizuri. Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu anaendelea kwa kusema, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Mtu mwenye maarifa ni rafiki wa Mungu. Karibu chuo cha FBTC upate maarifa ya kweli. Karibu FBTC. Mwisho kabisa, shukrani zetu za kipekee zimwendee mgeni wetu rasmi kwa kukubali mwito wetu wa kuja kushirikiana nasi katika shughuli hii adhimu. Tunamshukuru pia mgeni wetu maalum Dr. Melinda na Robert Rondel na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana waliojumuika nasi katika mahafali haya. Mungu awabariki sana. Amen. Asante kwa kunisikiliza.
Makofi na vigelegele kabisa Yesu Kristo. Wakati mkurugenzi anawasilisha risala.
To hear, praise the Lord.
Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna hiyo.
Yeah, like that.
Siwezi kuwa na maneno mengi sana ya kuongea.
I don't have much things to say.
Nimesikia risala yenu, lakini nimealikwa hapa kwa bashasha na shauku kubwa na mkurugenzi ili niweze kujibu risala ambayo imeelekezwa kwa mgeni rasmi ambaye alitarajia kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni.
I've heard your speech. Even though
Katika akili yangu wakati natoka huko nilivyotoka, wakati Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ananiambia naenda kaniwakilishe, kwa nikawa najiuliza naenda kuwakilisha kwenye uongozi, kwenye graduation ya watu ambao wanahitimu mafunzo ya kidini, na mimi ni katibu tawala wilaya, ninafahamu masuala ya kiutawala, sifahamu sana masuala ya kidini zaidi ya dini yangu. Mimi ninaiamini itumikia hiyo, nitaenda kuongea nini na hawa watu? Nilikuwa najiuliza hivyo, lakini nilipofika hapa nimekuta kitu cha tofauti kabisa kabisa na kile ambacho mimi nilitoka nacho huko nilikotoka. Kwa hiyo niwapongeze walimu. Kazi ya kumfundisha mwanafunzi alafu akatoka mbele akaanza kusifia wewe mwalimu sio kazi nyepesi, sababu walimu huwa hawapendwi. Hicho ndio tunachokijua sisi. Lakini walimu wa hapa wa FBTC wameonyesha dhahiri kwamba wao hawakuwa walimu tu, bali walikuwa wazazi na walezi wanaotamani kuona kile wanachokifahamu wao kinakuwa, kinapandwa na kinamea na kinaenda kutoa matunda kwa wengine ambao leo tunawaona ni wahitimu wako hapa. Masuala ya kijasiriamali tunafundishana huko nje, lakini leo na kanisa limechukua, limeona ni dhahiri sasa tusimwache tu serikali peke yake ikapambana ikaona namna gani ifundishe wajasiriamali na yenyewe ikaamua ilete elimu ya ujasiriamali. Basi na mimi napenda niwaongezee hapo. Baada ya kupata elimu hiyo ya ujasiriamali, ninyi watu 91 tunatamani sasa na ninyi muende mtoke na elimu hiyo mlioipata mkawafundishe na wengine, na sisi kama serikali tumeshaweka mazingira sahihi na mazingira mazuri kwa wajasiriamali wetu kwa kuwakopesha mikopo isiyokuwa na riba ya 10% ya kila halmashauri. Niwaombe sana, kwanza kwenu tutapata sio tu wale waliojifunza, Bali tutapata watu ambao wana uaminifu mbele za Mungu na mbele ya jamii ambayo wanakwenda kuitumikia. Mikopo hii tunapokuwa tunaitoa, muda mwingine tunawapa watu hata ambao hatuwajui. Lakini leo tutakapokupa mkopo wewe na kikundi chako ambacho mmeamua kuanzisha shughuli fulani ya ujasiriamali, tunaamini kabisa tunampa mkopo mtu sahihi, tunampa mkopo mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwenu, kwa wale wa wilaya yetu ya Kinondoni, karibuni sana sana sana. Ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi, na kwa wale ambao wanatoa katika wilaya zingine na mikoa mingine, mikopo hii ya wajasiriamali inatolewa nchi nzima. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya haya, yamekuwa rahisi kwa nchi nzima.
Mafanikio ya kifalme.
Success in God's view looks nothing like the world.
Yaani mafanikio katika mtazamo wa kimungu ni tofauti na mafanikio katika mtazamo wa kidunia.
As a matter of fact, it's higher,
Yaani kama vile tunavyojua kwamba katika uhalisia ni hali kubwa, yaani na jambo la baraka zaidi, yaani jambo la kuinuliwa zaidi.
more gracious, more elevating. But it's drastically different from this world.
Lakini ghafla mafanikio ya kimungu ni tofauti na dunia.
Students, you know through the teachings,
Yaani wanafunzi mnajua kupitia mafunzo yetu,
the Word of God has to become your food.
yaani neno la Mungu linapaswa iwe chakula.
The Spirit of God has to become your drink.
Roho Mtakatifu anatakiwa awe maji yenu,
And your gifts are to be developed for kingdom purposes
na vipawa vyenu vinatakiwa viwepo kwa ajili ya kusudi la kimbingu, sio kwa ajili yenu.
and not your own. When we're in Christ, our life is not our own.
Tunapokuwa ndani ya Kristo, maisha yetu sio ya kwetu.
And we cannot be driven by self,
Hatuwezi tukasukumwa na misukumo yetu binafsi.
by pride, and by running ahead of God.
Kuna kiburi na kukimbia kumtangulia Mungu.
For many leaders, a big pitfall
Kwa viongozi wengi na watu wengi wanaanguka
is understanding your call.
ni kutokuelewa wito wako, ni kutokuwa na mafunzo,
Have training. Receive the baptism of the Spirit.
yaani kutokupokea Roho Mtakatifu,
And then you run.
na unakimbia sasa
And you never consult God what we're to do.
bila kuelewa Mungu anataka ufanye nini.
And then we're disillusioned
Sasa hapo patakuwa na mkanganyiko,
because we see no fruit.
maana hatutaona matokeo yoyote
Never, ever,
kamwe kamwe.
that means never, ever,
Yaani hii inamaanisha kamwe kabisa.
assume you know what God wants every day.
Kama ukijua Mungu anataka nini,
One of my biggest lessons from the Spirit
miongoni mwa mafunzo yangu makubwa katika Roho
was assuming I knew what God wanted. I assumed.
ni kujaribu kufikiria kujua kwamba Mungu anataka nini kwangu.
Don't do that.
Yaani usiwe mtu wa kufikiria, wa kuwaza tu kubahatisha, hapana.
For kingdom success,
Kwa mafanikio ya kimbingu,
for success operating in Christ,
kwa mafanikio yanayotenda kazi katika Kristo,
first you steward over your relationship with God.
kwanza inahusishwa na uhusiano wako wa binafsi na Mungu wako.
And you say, how do I steward God?
Yaani unajiuliza, nimesimamaje na Mungu?
It's not God you're stewarding.
Yaani jamani, hili joto hili, oh, inanibandua kweli kweli.
It's got to me. So if I put the robe on,
Kwa hiyo kama nikivaa joho,
I would be standing for 1 minute, then you would see me fall.
yaani nitakuwa nimesimama kwa dakika moja na utaniangalia nadondoka taratibu chini.
And it would not be the Holy Spirit.
Sasa hiyo haitakuwa inadondoka katika nguvu za Roho Mtakatifu, itakuwa ni joto.
It'd be the heat. So I know you will forgive me
Kwa hiyo jamani, niko hivi, naomba mnisamehe kwa kutokuvaa ile joho.
for not putting on the robe. I would rather stand and talk with you
Ningetamani nisimame nizungumze na nyinyi,
than lay on the floor in front of you.
lakini pia nikidondoka chini mbele yenu haitakuwa vizuri.
Amen?
Amen.
So do you forgive me?
Jamani, mmenisamehe juu ya hilo?
Thank you.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
So I want to briefly talk to the students
Yaani kwa muda mfupi nataka nizungumze na wanafunzi.
and the former students.
Na wanafunzi waliomaliza hii ama kwa wakati huu,
And I am humbled,
na nasikia kunyenyekea kabisa.
and my heart is literally set ablaze.
Yaani moyo wangu unashangilia.
I told this story the other day when I was 6 years old.
Yaani niwaambie hadithi siku nyingine nilipokuwa na miaka 6,
The Lord spoke to me audibly, out loud,
Mungu alizungumza nami kwa sauti.
and told me he would send me around the world,
Aliniambia atanituma ulimwenguni kote,
but the only continent he mentioned by name was Africa.
lakini bara aliyozungumza kwa jina ilikuwa ni Afrika.
And I knew that I knew that I knew that one day I would be here.
Nilijua na nilijua na nilijua kwamba siku moja nitakuwa hapa Afrika.
But what I did not understand at 6 years old
Lakini kile ambacho sikuelewa nikiwa na miaka ile 6,
was my heart would become African
yaani kwamba moyo wangu utakuwa Mwafrika
and And the love for your continent,
Na kuipenda bara lenu
it brings me to tears even today.
inaleta machozi kwangu hadi leo.
And I've been blessed to be in over 12 African countries.
Na nimebarikiwa kuwa katika mataifa 12 ya Afrika.
And this is, of course, our first journey into Tanzania.
Na hii ni mara yangu ya kwanza kuweko Tanzania.
Your love and hospitality has been exceptional.
Upendo wenu na ukarimu wenu umepita.
Tupo hapa leo kwa ajili ya mahafali ya pili ya chuo chetu ambacho kinaitwa FBTC, ambako ni hapa tuko Mbezi Beach B. Chuo hiki kimepata ufadhili kutoka kwa wenzetu kutoka Atlanta, Georgia, Marekani, lakini kubwa zaidi chuo hichi kinafundisha masuala ya kidini. Kwa hiyo hapa leo tuna wahitimu ambao wamegraduate katika ngazi ya diploma, lakini pia na ngazi ya degree katika masuala ya kidini, hasa dini yetu ya Kikristo. Lakini kubwa zaidi katika mambo ambayo tumeyazungumzia hapa siku ya leo na mengi wamekuwa wakifundisha wahitimu haya ni suala zima la kimaadili. Tumeona kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili katika jamii yetu ambapo tunaishi huko. Kuna masuala ya ubakaji, kuna masuala ya ulawiti, lakini kuna masuala ya ushoga kwa maana ya mapenzi ya jinsia moja, lakini pia kuna masuala ya usagaji kwa maana pia ya mapenzi ya jinsia moja, lakini kuna wenzetu hawa ambao wanaitwa madada poa. Haya yote yamezungumzwa hapa na walimu wamewafundisha vizuri sana. Nami nimetoa rai kwa wahitimu hawa, yale ambayo wamefundishwa sasa wao wakawe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu, ili jamii iweze kuondokana na wimbi hilo kubwa ambalo ni baya sana katika jamii yetu. Wakakemee, wakakataze, lakini kubwa zaidi wakafundishe jamii namna gani bora hasa ya kwenda kuishi katika maadili ya Kitanzania. Viongozi wetu wa dini wakasimame katika nafasi zao sasa, wakakemee mambo yote ambayo hayaendani na maagizo na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna dini ambayo inaruhusu mapenzi ya jinsia moja, hakuna dini ambayo inaruhusu ulawiti, hakuna dini ambayo inaruhusu ubakaji. Kwa hiyo viongozi wetu wa dini, isiwe dini moja tu ndio inakemea, dini zote zikasimame sasa kuungana na serikali kwenda kukemea mmomonyoko wa maadili ambao upo na unaendelea. Tunaamini kwamba wenzetu ambao wamepata mafunzo haya ya kijasiriamali na mikopo ile ambayo inatoka katika manispaa yetu ya 10%, kwa sababu kati ya hawa ambao wamepata mafunzo tumeona kuna vijana, kuna wakina mama, lakini pia wapo watu ambao wanaweza kupata mafunzo haya na wasijue wapi wanaweza kwenda kupata hiyo mikopo. Niwakaribishe sasa, manispaa ya Kinondoni inatoa mikopo ya 10% kwa vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu, na mikopo hii haina riba. Ni wachungaji na wamepata elimu, lakini kubwa zaidi wana maadili hasa na hofu ya Mungu pia iko ndani yao. Kwa hiyo kutokana na hilo, hawa naamini watakuwa ni bendera na chachu nzuri sana katika kwenda kutoa mwito na mwitikio, watu wasiwe wagumu katika kurejesha mikopo hii.
Mmomonyoko wa maadili hasa katika kipindi hiki unaenda kwa kasi sana, kwa kasi sana, ambavyo kasi ya kukemea nafikiri ni ndogo kuliko kasi ambayo inatumika kuongezeka kwa nini, kwa huo mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo nadhani ni wasaa muhimu sana kuchukua ujumbe wa katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni ambao wametuasa kwamba tuende tukahakikishe kwamba tunatia chachu kuona kwamba vita ya kupambana na mmomonyoko wa maadili na sisi tunaiongeza maradufu na maradufu. Kwa hiyo tumelichukulia seriously na tunakwenda kulifanyia kazi. Kwa jina naitwa Meshack Mawala, mkurugenzi wa FBTC, yani Foundations Bible Training Center Tanzania, ambao ni tawi la chuo kutoka Atlanta. Namna nyingi sana, kwa sababu masomo ni mengi na yako tofauti tofauti, na kila somo limebeba kitu chake cha kipekee. Kuna masomo ya ujasiriamali ambayo yamkini kwamba yanafundishwa kwenye taasisi za serikali zaidi, lakini pia na sisi tumechomeka chomeka vitu huko ili kwa encourage watu wetu, hasa watumishi wa Mungu, kwamba wasibezi tu kwenye issue za kiroho wakaacha pia mambo ya kijamii. Kwa maana hiyo watumishi wataanza kuzalisha kwa ajili ya kuongeza pato la taifa, lakini vile vile pia watafundisha waumini wao kufanya hivyo kwa bidii zaidi, na naamini kwamba hii italeta tija kwa taifa na kwa wao maisha yao binafsi kuliko tu kutegemea sadaka na vitu kama hivyo. Watakuwa sasa na wao wanafanya vitu vyao binafsi.
Kwa majina yangu naitwa Ignas Hamdani Msimba, ni mmojawapo ya wahitimu wanafunzi wa chuo hiki cha FBTC ambacho kinatoka Marekani, George Virginia. Namshukuru Mungu kwamba hiki chuo kinafundisha wanafunzi wa ngazi zote kuanzia degree, Diploma mpaka master. Lakini sisi tumehitimu leo kwa ngazi ya diploma na ngazi ya degree. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumejifunza masomo mbalimbali kuwemo namna ya kutatua migogoro katika jamii. Theology kwa ujumla ni ina combine mambo mengi ambayo yanaweza kusaidia jamii. Katika jamii ukiangalia imezungukwa na mambo mengi ambayo hayo mambo inaweza kupitia hichi chuo au kupitia mafunzo ya theology yakasaidia jamii. Pia tumejifunza ujasiriamali. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tumejifunza ambayo yakasaidia jamii.